Yes, we are good to go. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo Comic Cliff anaitumia, au sio, ili sisi twende hewani.
Yeah.
So kama kawiz, leo ni Ijumaa, we are good to go.
Oh yeah.
Karibu sana kwenye Trending Chapter. Sisi tunafanya hichi ambacho tunakifanya. It's so crazy, furaha day.
Yeah.
Na leo tunaweza tukawa pia pale Sky Lounge na nini kwa ajili ya kupata vitu fulani hivi.
Friday. Yeah. Yeah.
Bwana balozi, unasemaje?
Weekend ishaanza kama kawaida, mimi kama balozi wa Sky Lounge Bar and Grill naambia kwamba huduma bado zinaendelea.
Yeah.
Sky Lounge haijafungwa mzee wangu.
Yeah man.
Huduma ya car wash inapatikana pale, juice bar, lakini pia huduma ya vinywaji baridi pamoja na vinywaji vile vikali iko pale, free wifi pia unaipata pale kwa ajili ya kupata access ya kuperuzi kwenye internet.
Chee. Yeah. Yeah man.
Lakini mashafu pia natoka kwa VOT Studio. Punguzo la 50% kwa wewe ambaye utakuja hapa kurekodi muziki wako pamoja na kupata darasa la muziki.
Yeah.
Iko pale.
Karibu sana kwenye Trending Chapter, na moja kati ya kitu ambacho tutakiangazia ni kuhusiana na Haji Manara ametoa povu kwa baadhi ya mastaa. Kwa nini ametoa povu? Hii ndio sehemu sahihi. Lakini pia bwanetu Baba Levo, kuna mchezaji ambaye sio wa Mtanzania jana propose, yani kaomba kabisa hadi kwa Rais Samia jamaa apewe uraia wa Tanzania.
Oh yeah. Yeah. Hivi
Tutabounce pia na story ya wakazi, au sio?
yeah.
Tuko kwenye wiki ya appreciation kwa wana hip hop, au sio bwana?
Oh yeah.
So Wakazi pia ametoa appreciation yake kwa baadhi ya wana hip hop, anasema kama hawapewi maua yao.
Maua yao au heshima anayostahili.
Yeah man.
Yeah.
Hapo hapo bwana, kuna bango ambalo limeandikwa na Haji Manara.
Yeah.
Unafahamu yeye amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye soka la Tanzania au vipi? So tulikuwa na msiba juzi ama bado tuko kwenye maombolezo ya Lemutus.
Oh yeah. Yeah. Super Brandy.
Yes, Super Brand ametangulia mbele za haki na tulishaizungumza hii.
Oh yeah.
Sasa Haji Manara amekuja na bango kubwa sana ambalo ameliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, au sio?
Oh yeah.
So nitalisoma kwa sababu bango ni refu sana. Yeah, kuna wasanii ambao amewapa mashavu hapa kupitia bango lake, lakini pia kuna wasanii ambao kama amewatolea uvivu hivi.
Ametupa jiwe gizani.
Ametupa jiwe gizani japo hajasema ni nani.
Oh yeah.
Kumekuwa kuna ile issue ambapo wasanii wakubwa hawatokei kwenye shughuli kama hizi hapa za misiba na vitu kama hivyo, au sio bwana?
Shughuli zote sensitive.
Kama hizi hapa hizi. So kwa hichi ambacho Haji Manara amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, kina tafsiri gani?
Bana, Haji Manara amewashukia moja kwa moja wale ambao hawajahudhuria kwenye msiba wa Lemutus Super Brand, au tunaweza tukamuita William John Malecela ambaye amefariki na amezikwa juzi Jumatano, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini sio tu ambao hawajahudhuria msibani, kwa sababu kuhudhuria msibani unaweza labda mtu kweli alipata emergency hapa na pale. Kuna vitu vingine pia vinatakiwa viendelee hata kama mtu amefariki, si ndio?
Yeah.
Kuna wale watu pia hata kupitia kurasa zao za Instagram, Twitter, kama tunavyojua Lemutus alikuwa ni social media influencer. Ni mtu ambaye alikuwa anajiassociate moja kwa moja kwenye social media na kwa ajili ya kutetea watu mbalimbali ikiwemo wasanii wa muziki.
Yeah.
Sasa hata watu pia wakuoneshwa kuguswa kwa namna moja ama nyingine kwenye mitandao ya kijamii, labda like yo Instagram, ni muweze kuonesha jinsi gani nimefikwa na msiba huu na niweze kumtakia pumziko lililo jema ndugu yetu Lemutus.
Yeah.
Kwa Haji Manara alikuwa anaongea kwa watu wa design kama hiyo. Ni star, mtu na ushawishi, lakini hujionyesha kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Lakini Lemutus alikuwa anajiinvolve hata kwenye issue za sanaa kwa kuwasemea wasanii hapa na pale, lakini mbona wao hawajamlipa yale mema ambayo alikuwa anayasema na kuyawasilisha kwa ajili ya kutafutiwa au kupatiwa ufumbuzi.
The entertainment pia. Yeah.
Lakini kawapongeza Hamisa Mobetto, kampongeza Millard Ayo, lakini pia kampongeza Steve Nyerere. Na amesema kabisa Steve Nyerere waga anaonekana kama ni kimbelembele kwenye matukio kama hayo, lakini hivyo ndivyo anavyojitofautisha na mastaa wengine. Sio kwamba anatafutaga cheo au nini, lakini ni kweli anaguswa na yuko very serious inapotokea msiba wa mtu mashuhuri, hata tu msiba wa mtu wa kawaida.
Yeah.
Kwanza Haji Manara anapinga ubaguzi kwa namna moja ama nyingine, hataki watu tubaguane kwa sababu issue leo ilitokea kama hilo hapo tena.
Yeah.
Lemutus ni jambo tuseme la kitaifa, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa makamu wa kwanza wa rais, lakini pia ni mtoto wa waziri mkuu, wa mtu ambaye alishawahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine anaigusa engo kubwa sana wa Tanzania, lakini pia analenga au anahitaji umoja baina yetu, au sio? Yani tena katika kuhitaji umoja na mshikamano kwa sisi wa Tanzania, hataki sana kuangalia mapungufu ambayo alikuwa nayo labda Maushapu, mapungufu ambayo alikuwa nayo Sniper, let's say Comic Cliff au mtu mwingine yoyote.
Yeah.
Lemutus labda alikuwa na mapungufu yake, isiwe sehemu ya namna moja ama nyingine kuvunja umoja wetu sisi na mshikamano wetu katika kukamilisha Shughuli nzima ya maziko yake, si ndio? Kwa hiyo watu labda wanaweza kawa kujitokeza kwa sababu kwa kuconsider mapungufu ambayo yanazungumzwa yanayomhusu moja kwa moja, yanayomlenga moja kwa moja Lemutus. Kwa HAJI Manara, kitendo cha hichi kuweka mkeka wake wa Instagram anaonyesha jinsi gani hata kama mtu alikuwa na mapungufu yake, lakini yapo yale mema ambayo aliyafanya. Tustiki katika kuconsider sana yale mema ambayo aliyafanya ili tuweze kukamilisha shughuli nzima ya mazishi, alafu yale mapungufu tuya criticize sisi wenyewe kwenye maisha yetu ya kila siku, au sio? Pia hapo hapo HAJI Manara ameconsider sana mchango ambao alikuwa nao Lemutus kwenye maisha yake ya kila siku ambayo alikuwa anayaishi, hususan kwa kuizungumzia jamii ya Kitanzania, kuheshimu sana mawazo yake na kuya represent moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, na hasa kuwazungumzia hata watu maarufu na mastaa hususan kwenye tasnia ya burudani, wanamuziki. Alikuwa pia yupo mstari wa mbele sana hususan kwenye masuala kama ya COSOTA, mambo ya copyright na nini. Alishayazungumzia Lemutus kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hata kwenye social media ambayo alikuwa anaimiliki yeye mwenyewe ya Lemutus TV. Kwa hiyo HAJI Manara hapa amekuja kuwakumbusha kwamba pamoja na mapungufu aliyokuwa nayo mwanetu ndo yamewafanya msije msibani. Je, vipi kwenye ule mchango ambao ali practice au aliplay ile role ya moja kwa moja kujiassociate kupambania vitu mbalimbali vya mastaa?
Okay, bwana nice, umedadavua vizuri na kitu ambacho nimetoka nacho.
Yeah. Oh yeah.
Kama mtu alibanwa kuja kwenye msiba, basi hata kwenye mitandao ya kijamii unaweza pia ukaeleza, kwa sababu pia na wewe ni mtu ambaye una ushawishi.
Yeah.
Unaweza pia ukampa maua yake kwa kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu jamaa alikuwa na practice pia mpaka kwenye entertainment area, au sio?
Oh yeah.
Sehemu ya burudani.
Oh yeah.
Kwa hiyo sio mbaya. Tuliona kuna baadhi ya wasanii wakubwa sana ambao walitoa heshima kwa alivyofariki Costa Titch.
Oh yeah. Oh yeah.
Waliweka mabango, au sio bwana?
Yeah.
So yule alikuwa ni South Africa. Kuna wengine ambao hawajawahi kufanya naye kazi, lakini walifanyaje?
Yeah. Waliguswa na msiba kwa namna moja ama nyingine.
Waliguswa na huo msiba. Sasa huyu mtu ni kama mfano huyo Lemutus, au sio?
Yeah. Yeah.
Anaigusa pia industry ya entertainment ya nchi yetu.
Entertainment. Oh yeah.
Kwa nini tusimpe maua yake kama tuliweza kumpa Costa Titch huko kule, hatujafanya naye collab, umeelewa vizuri, lakini tulimpa maua yake, kwa nini pia tusimpe huyu?
Yeah. Yeah.
So alikuwa anazungumza tu kwa wema, na ndio maana akasema tuyazungumze mazuri mazuri yake.
Mimi hapo hapo niwape mashavu waigizaji.
So yeah.
Misiba mbalimbali ya waigizaji ambayo imekuwa ikitokea Tanzania kwa namna moja ama nyingine, wanakuwaga wako mstari wa mbele sana katika kujitolea, lakini kuchangia, kutoa salamu za pole.
Yeah.
Kwa mfano mzuri alifariki Eriki hivyo hivyo.
Tulikuwepo kule kwenye msiba na hii tumpe Comic Cliff, au sio?
Hebu Comic Cliff njoo tuambie.
Tulikuwepo kule kwa sababu Comic Cliff pia yule alikuwa ni mchekeshaji na wachekeshaji wengi walikuwepo kule.
Yeah.
Comic anawajua wachekeshaji wengi.
Yeah. Hii issue mwanangu, wewe umeiexperience vipi kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa waigizaji kuhudhuria kwenye misiba mbalimbali ambayo imekuwa ikijitokeza? Tuchukulie msiba ambao ulikuwepo hapa Mwanza wa Eriki hivyo hivyo, japokuwa alifariki kule Pwani, lakini msiba uliletwa hapa. Ilikuwaje?
Cha kwanza niseme tu kwamba msiba unapokuwa unatokea ni wakati sahihi sasa wa kutambua pia na watu sahihi kwa wakati huo, kwa sababu wanakwambia acha nyakati ngumu ndo zikutambulishe watu wako sahihi ni wapi.
Yeah. Oh yeah.
Unaona? Kwa hiyo kama ulikuwa ni mtu wa kujitoa kwa watu, hata watu pia hawatakuwa wazito kujitoa.
Kujitoa kwako.
Yes, lakini tukija kwenye mfano wa msiba wa Eriki, Eriki alikuwa ni mtu wa watu kwa sababu alikuwa town kule Dar es Salaam anafanya harakati zake, lakini akirudi Mwanza pia anajichanganya na watu. Kwa hiyo hata ukiangalia pale watu wengi waliokuwepo ni wale watu ambao walisoma nao na wasanii pia wengine kutoka Dar walikuwepo pale.
Yeah.
Lakini changamoto ambayo ilikuwa kubwa ni kwamba hata kwenye misiba ya watu maarufu wengi wanaoenda pale sio wanaoenda kwenye msiba bwana. Yaani wengi wanakuja pale wamuone star fulani wanamuona kwenye TV, kwa hiyo amekuja msibani leo, acha tumuone. Kwa hiyo utakuta msiba unajaa, lakini watu hawafocus na ule msiba, wanaanza kupiga picha, wanaanza kuwapiga picha wale waliokuja.
Kuja kumwangalia.
Kwa mfano pale kwa Eric walikuja kina Tini White, kina Mkono, kina nani.
Oh yeah.
Kwa hiyo zikaanza picha nyingi pale. Kwa hiyo mimi nadhani hata tukirudi kwa Manara ni kwamba ameongea kitu sahihi, kukumbushana. Sometimes pia maisha, stress za hela zinafanya watu wanajisahau, lakini mwisho wa siku utu ni kitu cha muhimu sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Tumeona Steve Nyerere anajitoa sana kwenye msiba wa watu mpaka amekuwa ni mwenyekiti sasa wa kujitolea. Yaani msiba ukitokea lazima Steve, unaona?
Tumconsult.
Kwa hiyo mimi nadhani tukumbushane tu, na ni kitu kizuri ambacho amekifanya Manara kwamba akitokea matatizo kama haya watu wajitoe, hata kama hujaonekana, lakini at least uoneshe kuguswa na kile kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema yuko sahihi kwa upande wangu, na Tuishi hivyo, ndo jamii ambayo inataka tuwe.
Asante sana mwanangu Comic Cliff, au sio?
Bwana, safi safi.
Watanzania wamezoea kukuona nyuma, wamezoea kukusikia upo nyuma ya kamera. Eh bana, huyo hapo ndo Comic Cliff, Cliff Cartoon,
Yeah.
Pamoja sana.
Cliff Mashoti. Hebu tupitishe mwanangu kwenye huo ujumbe kwa namna moja ama nyingine wa huo mkeka alioweza kuweka Haji Manara yeye mwenyewe.
Ujumbe wa Haji Manara. Tuweke sawa. Sasa Haji Manara bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba ngoja niseme kidogo, no mara wa ikikuchoma nisamehe tu, sijazoea kunyamaza katika vitu serious. Shukrani sana za watu wa Mungu, Millardayo na Hamisa Mobetto kwa safari ya mbali kuja kumzika kaka yetu.
Oh yeah.
Ni upendo wenu na utu mlionao, mmeonyesha kujali na kuthamini ndugu wetu, udugu wetu.
Oh yeah. Yeah.
Najua celebrities wengi hawajaja huku wala katika last respect pale Karimjee na hata nyumbani kwao Seaview. Inawezekana kwa dharau, amini, sorry nitarudia hapo. Inawezekana kwa dharura za kibinadamu, lakini Lemutus alipigania maisha ya rafiki zake sana mitandaoni, hususan mastaa wa Kitanzania.
Oh yeah.
Hakukubali kuona star wa Kitanzania anashambuliwa hovyo mitandaoni, akakaa kimya. Alishiriki katika shughuli zetu tulizomwalika, tukawa naye kwenye kila msiba na ugonjwa. Iweje ushindwe kuja Seaview Karimjee na huku Dodoma? Akaweka question mark, kana maanisha hilo swali anauliza watu ambao hawajatokea.
Oh yeah.
Okay, yote ushindwe, labda tuamini una udhuru mkubwa, basi hata kuposti japo Insta story ushindwe kwa mtu anayewapamba na kuwatetea. Akaweka swali, kama sio wewe basi rafiki yako aliwahi kufaidika na Lemutus mitandaoni. Okay, au mlitaka mwaliko master wetu?
Uh-huh.
Akaweka swali tena.
Yeah.
Hapa ndio Steve Nyerere anapojitofautisha na wengi wetu. Nakumbuka kuna mmoja miaka 3 au 4 nyuma alipata dharura akahitaji kuchangiwa. Lemutus ndiyo aliongoza kampeni ile mitandaoni. Leo kafa, ndio kwanza anaposti yupo nje anakula bata. Just say sorry kwa familia, ameshindwa. Umeelewa? Yani hata kusema Okay.
Oh yeah. Yeah.
Imagine Hamisa akarudi safari ya China mchana, alfajiri kapanda ndege kuja Dodoma kuja kumzika bro wetu. Tumekubali tuna majukumu mengi, lakini hata Insta story tu au kutweet japo aya moja, au ndio mnaogopa au ndio mnaogopa kuchambwa, mngeonekana mmeposti au mmekuja.
Cham.
Badilikeni, kifo hakina mmoja na hakuna star kwenye umauti nyie. Sote tutakufa. Ishi kama na wewe utakufa baadaye.
Oh yeah.
Au mnajichukulia kina Kim Kardashian, kina Lil Wayne, wakati bado tunaomba Mungu tu. Achieni hizo attitude. Thanks wananchi wa kawaida wa Dar na Dodoma kuja kumstiri kaka yetu. Mbarikiwe sana wanasiasa wetu kwa ushiriki wenu mkubwa. Sie wa kuitwa mastaa, tutasubiri mwaliko wa misa. Mungu atujalie mwisho mwema inshallah. Akaweka emoji za kushukuru, alafu akamaliza msemo wa Lemutus pale, case closed.
Lemutus case closed. American spirit.
Yeah.
Oh yeah.
So ni ujumbe fulani hivi ambao ukiusoma unabeba hisia, lakini pia kuna message kubwa sana ambayo tunaipata kupitia ujumbe huu wa Haji Manara, au sio bwana?
Oh yeah. Yeah.
Yes, it is what it is, lakini pia ndio kitu ambacho Manara amekizungumza.
Yeah, Bwana alitoa, Bwana ametoa, lihimidiwe.
Jina lake lihimidiwe.
RIP Lemutus. Yeah.
On to the next one, B Level Bar. Baba Levo bwana, Chawa, si ndo anavyojiita.
Fundi majumba. Oh yeah.
Chawa Pro Max.
Si ndio Chawa Blue.
Yeah, man. Amezungumza pia, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na kumwombea uraia Fiston Kalala Mayele.
Yeah. Yeah.
Au sio? Hii ni kutokana na ubora wa mshikaji ambapo anazidi kutetema kuwafurahisha wanayanga, kwa sababu tumeona game ya juzi. Game ilikuwa game fulani hivi tamu sana kutokana na ule ubora ambao Mayele aliuonesha.
Oh yeah. Yeah.
Sasa kama ameomba hivi kwa rais jamaa awe na uraia wa Tanzania, inazungumza nini kwenye entertainment lakini pia kwenye sports ya Bongo?
Wow. Kila siku waga nasema hapa.
Yaani Wizara ya Sanaa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kiukweli sasa hivi inaonekana ikiwa inafanya vizuri sana kwa kuleta ajira kwa vijana, lakini pia tukipu bize pia kwa namna moja ama nyingine tunapata sehemu ya kwenda kukaa na kuangalia vitu, lakini tunaburudika ndani yake na tunajifunza vitu pia.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hicho ambacho amekifanya Baba Levo, ni mastaa wengi sana wengi. Baba Levo kwanza ni shabiki wa Young Africans, au sio?
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine amefurahia Yanga kuenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, au sio?
Mm. Finali bwana. Yeah.
Lakini mimi ambacho nimekiona hapa moja kwa moja, kwanza angetakiwa aangalie katiba yetu inaruhusu au tu anamuomba tu rais kwa namna moja ama nyingine. Cha kwanza mimi nadhani tuje turudi kwenye katiba yetu.
Mm.
Katiba yetu ya Tanzania hairuhusu nini uraia pacha, tunasema uraia wa nchi mbili, kwa sababu tunajua kabisa Fiston Kalala Mayele ni raia wa Kongo, au sio?
Mm. Yeah. Mm.
Na kwenye kikosi cha timu ya taifa yupo, si ndio?
Mm.
Kwa namna moja nyingine mimi naweza nikasema Baba Levo ni hisia zake tu ambazo za furaha ya kwa kufurahishwa na performance ambayo ilionyesha Kalala Mayele juzi, lakini sio juzi tu, imekuwa ni mfululizo wa Mayele kufanya vizuri kwenye ishu kama hizo hapo.
Mm.
Sasa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaye nahodha mstaarabu ndani ya mjengo, sisi ni nani tuanze kuzungumzia haya mambo ya soka?
Yeah. Sisi ni nani?
Tumezungumza tu kwenye trending chapter hii VOTENT kwa sababu Baba Levo ni mtu wetu wa burudani, au sio?
Yeah. Au sio? Tunafanya pia sportainment, au sio? Sports iko pale lakini entertainment ndani yake.
Sportainment tunaiassociate na burudani.
Tuko na nahodha mstaarabu katika dimba au kunako dimba.
Panapo dimba.
Popote pale, ili mradi pawe na uwanja.
Okay, kaka karibu sana.
Bana, asante sana na furahi sana kwa mara ya kwanza kujoin pia.
Au sio?
Kujoin moja kwa moja kupitia Trending Chapter.
Mm.
Of course ni moja kati ya fahari njema kwangu.
Yeah.
Oh yeah.
Jambo jema pia kwa hapa.
Mm.
Bana Bwana Mlai, kwanza umesema hivi, ulisema, hebu nikumbushe, unaweza kucheza michezo mingapi?
Michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa.
Asante sana. Hebu leo tuzungumzie soka kidogo.
Kwenye
Baba Levo anamwombea Fiston Kalala Mayele uraia wa Tanzania ili aweze kuja kusaidia kwenye kuhudumu kwenye timu yetu ya taifa. Hapo hapo tuanzie. Ubora kweli tunatambua Mayele ana ubora wake, au sio?
Sure.
Performance yake inajidhihirisha kwenye klabu ya Yanga. Je, unaona kweli Mayele akiruhusiwa na rais kuwa raia wa Tanzania ataweza kuleta kitu fulani hivi kwenye timu yetu ya taifa?
Of course kwa uwezo wake ni mchezaji ambaye anahitajika kwenye timu ya taifa. Hatuna mshambuliaji wa daraja la Fiston Kalala Mayele.
Oh yeah.
No doubt. Tulikuwa tunamtegemea sana mtu kama John Raphael Bocco, Adebayo, lakini hivi sasa age yake imekwenda.
Oh yeah.
Anatoka pia kwenye uchezaji wa ushindani, si ndivyo?
Oh yeah.
Kwa Fiston Kalala Mayele ni striker si tu wa Tanzania, kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, washambuliaji, unaweza ukamtem miongoni mwa washambuliaji bora wa Afrika.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye kuja kuleta kitu, kwa maana kuongeza kitu kwenye timu ya taifa inawezekana. Nimekufuatilia hapo. Bahati mbaya sana kwetu sisi hatuna uraia pacha, si ndivyo? Kwa sababu hatuna uraia pacha ni ngumu kumpata Fiston Kalala Mayele.
Oh yeah. Mayele.
Ingekuwa tuna uraia pacha, tafsiri yake ni kwamba ilikuwa inawezekana yeye akaichagua Tanzania, akaja kuichezea Tanzania, wakati huo pia akawa na asili ya kule, si ndivyo?
Yeah. Yeah.
Mm.
Lakini sasa ili awe sasa raia wa Tanzania inabidi atoke kabisa kule na kuja Tanzania kwa kufuata baadhi ya vitu ambavyo of course ni vya msingi.
Oh yeah.
Alichokizungumza Baba Levo nafikiri ni hisia katika mazingira kama haya, kwa sababu ishatokea.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ishatokea pale Kongo, nikupe mfano.
Mm.
Wakati ambapo Mbwana Samatta amefika Mazembe anawaka kweli kweli.
Yeah.
Mashabiki wa Mazembe kipindi wanamuita Popa walitaka abadilishe raia kuwa raia wa Kongo kutokana
Mm.
Oh yeah.
na performance wise. Hapa pia tumeonekana Wakongo wengine walitaka kubadilisha uraia, alikuwa ni Papi Kabamba Shishimbi.
Okay.
Oh yeah.
Shishimbi.
Alitamani kubadilisha uraia ikashindikana.
Yeah.
Ikafika mahali Bernard Morrison akaomba kabisa abadilishe uraia awe Mtanzania,
Mm.
Yeah.
ikashindikana. Kwa nafikiri changamoto ni uraia pacha hapa.
Yeah. Okay, mimi na swali moja hapo hapo alafu tutamwacha aendelee, si ndio?
Na yeah.
Unadhani mpaka watu wanatengeneza hizi hisia kwamba kumuona Mayele anafanya vile. Sasa mimi nadhani labda ni kitu gani ambacho tungekifanya sisi kama Watanzania mpaka tusifikie kwenye hizi vision, huyu jamaa tunatamani awe mbongo.
Yeah.
Kipi sasa tukitengeneze ili timu yetu ya Tanzania tupate wakali kama Fiston Mayele?
Of course ni kudili na academy nyingi.
Mm.
Academy nyingi. Uganda sasa hivi wana mafanikio makubwa sana kwenye soka la ukanda wetu.
Okay.
Si kwa sababu wana academy, lakini wamewekeza sana kwenye haya mashindano ya shule kwa shule.
Mm. Oh yeah.
Imekuwa ikisaidia sana kupata vijana ambao yes, ya shule wakifanya mpaka vioni kule.
Kama Umiseta, Umitashumta. Mm.
Kwa hiyo Wanapata wachezaji wengi wenye level ya ushindani.
Oh yeah.
Changamoto ni kwamba mshambuliaji atengenezwi, yule anazaliwa, ile ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yaani kufunga kile ni kipaji. Hakuna kocha yeyote anakufundisha bana, wewe ukifika pale utafunga hivi.
Oh yeah. Yeah.
Kwa sababu mazingira yanakuwa na tofauti, na wewe inabidi uwe na uwezo wa kufunga. Kwa hiyo washambuliaji wale ni kipaji tu ambacho kinatoka kwa Mungu, ndio maana wanafunga.
Okay. Yeah.
Sio kila mmoja anafunga.
Yeah.
Kwa kufunga ni kipaji, lakini issue kubwa ni kuwatengeneza sasa wachezaji wengi. Kwenye kutengeneza wachezaji wengi utapata pia vipaji kama hivyo ambavyo tunavizungumza.
Sasa.
Kwa hiyo academy ni jambo la msingi, lazima urudi kwenye msingi. Bana, ili tupate nyumba fulani hivi kubwa nzuri ya kwenda juu zaidi, lazima uanze na msingi.
Okay. Lazima tuitengeneze chini.
Foundation.
Yaani kama msingi wako ulikuwa wa kuweka nyumba ya kawaida, usitegemee utajenga gorofa.
Yeah. Okay.
Ili ujenge gorofa inabidi ubomoe tena, uanze kwenye msingi, utengeneze msingi wa kukupa gorofa 3, 4, 5 na kuendelea.
Sawa sawa. Yeah. Mpaka 10 na kuendelea.
Sure.
Bwana, si tumshukuru sana.
Yeah, tunakushukuru sana Nahodha Mstaarabu,
Tumshukuru sana nahodha.
Bwana, asante.
lakini asante sana. Lakini hapo hapo mimi nikikazia, kuna Mkongo ambaye ashawahi kubadili uraia akawa Mtanzania kama sikosei, Christian Bella Obama. Sasa hivi ni raia wa Tanzania mwanetu, lakini yule pale ni Mkongomani kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kama Mayele mwenyewe ataamua pia kwa mapenzi yake binafsi, anaweza akasign, akawa tu Mbongo alafu akahudumu Yanga, akahudumu pia na Taifa Stars.
Yeah.
Hayo ni ilikuwa ni mawazo ya kwake B Baba Levo fundi majumba.
Yes, bwana, big shout out pia kwa Jacob Mlai.
Yeah.
Ametueleza vitu fulani hivi ambavyo unavipata tu yani VOT, au sio bwana?
Yeah. Oh, yeah, amini kwamba.
Yeah. Lakini before hatuja bounce kwenye story ya ambayo inafuata ya tuko tunamtafuta pia Wakazi kwa sababu tuko kwenye wiki ya appreciation, au sio?
Yeah. Yeah. Hip Hop Appreciation Week. Yeah.
Moja kati ya bango ambalo Wakazi ameliandika ni kwamba kuna wasanii ambao hawapewi ile heshima ambayo wanastahili wapewe. Kwa hiyo amewataja Darasa pamoja na Joh Makini, au sio bwana?
Yeah.
So kwa kuwa tuko kwenye wiki ya appreciation, ngoja tuipe pia hii time. Nadhani kwa kitu ambacho Wakazi amekisema, tulijaribu kumtafuta tuzungumze naye kiunaga ubaga na aieleze hii kwa urefu zaidi, lakini simu yake imekuwa busy sana, simu yake haisikilizwi.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hicho ambacho Wakazi amekizungumza kwamba jamaa kama hawapewi heshima ambayo wanastahili, unadhani imekakaje hii?
Yeah, by the way, mimi sijajua sana ni heshima gani ambayo alikuwa anaizungumzia Wakazi. Tungempata ingekuwa ni vizuri sana, angetujibu yeye mwenyewe moja kwa moja.
Yeah.
Je, wanastahili heshima ipi?
Yeah.
Lakini kwani kwa sasa hivi wana heshima ipi kwanza? Angetujibu Wakazi, lakini hapo hapo angetuambia anatamani wawe na heshima gani, au heshima hiyo yeye ambaye anaitamani iweje sasa kwa Joh Makini, lakini the same applied kwa Darasa, si ndio?
Yani ambayo yeye anaidemand. Yeah. Yeah.
Mimi nikimzungumzia Joh Makini, kwanza anaitwa Mwamba wa Kaskazini.
Yeah.
Mbali na kujiita yeye, pia ni hata sisi wanahabari, watangazaji huwa tunamuita hivyo, ni Mwamba wa Kaskazini. Hiyo ni heshima pia kuitwa Mwamba.
Na anaitwa Mwamba wa Kaskazini kwa sababu vitu ambavyo amevifanya kutokea wakati wewe anaipigania hip hop ya Arusha.
Ya vitu ambavyo vimefanya
Unaelewa vizuri?
kutoka River Camp Soldiers mpaka kuja kuanzisha Weusi Kampuni, lakini mbali na hivyo tu international collab ambazo wako nazo na kusimama tu yeye na kustand yeye kama solo artist.
Yeah. Yeah.
Mimi nadhani heshima anazipata kwa sababu anakuwaga anahusishwa sana kwenye shows mbalimbali na ana perform show majukwaa makubwa hapa nchini kwetu Tanzania, ana represent vizuri sana, lakini hata numbers ambazo ako nazo ni ina reflect kwamba ni heshima fulani Joh Makini anapewa na wabongo, mashabiki wa muziki wake, lakini tu hata media zinamsupport kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Sio Joh Makini, hata tukija kwa Darasa ni the same applied.
Darasa pia.
Anazungumzwa kwenye media, ni heshima hiyo pia.
Yeah.
Anapewa airtime, ni heshima hiyo pia. Lakini hata kwenye shows mbalimbali pia anahusishwa kwa namna moja ama nyingine, ni heshima hiyo.
Yeah.
Tungempata Wakazi mwenyewe angeielezea kwa undani zaidi heshima gani ambayo yeye anadhani hao wanetu wanastahili kwa namna moja ama nyingine.
Wakazi. Yeah. Ama nyingine. Okay, bwana, tutaendelea pia kumtafuta Wakazi ili tujue kwa namna gani, kwa sababu simu yake sasa hivi haipokelewa, ishikwe, au sio bwana?
Oh yeah.
Yes, lakini pia nikwambie wewe unayo nafasi pia kutuambia unadhani Joh Makini na Darasa hawapewi heshima au vipi, ile ambayo wanastahili kwa wewe unavyoona, au sio bwana?
Yeah.
Yeah, tutaizungumza pia hii next time tukimpata Wakazi ili tuidadavue vizuri zaidi.
Na mambo yakae sawa, si ndio?
Yes, mimi nikwambie tu asante kwa time ya kwako, na ili bango la Wakazi ndio linatufungia trending chapter ya siku ya leo.
Oh yeah.
Yeah, sasa niambie kuhusiana na Sky mzee.
Yes bana, leo ni weekend.
Si weekend leo?
Leo ni weekend, leo ni siku ya kufurahi kama tunavyojua leo ni Friday au sio?
Yeah man. Yeah. Chee!
Kwa hiyo mwanangu, wewe ambaye unapatikana pande za Luxury Mwanza, lakini pia kama upo jirani na Luxury Mwanza, sehemu tulivu na ya pekee kabisa ya kukamilisha weekend yako au ya kuanza weekend yako siku ya leo ya Ijumaa ni Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Corner, barabara ya kuelekea Chuoni Sauti Malimbe.
For sure.
Unafika pale unakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma ya kukuhudumia wewe ambaye ni mteja wao ambaye utafika pale.
Yeah.
Kuna huduma ya car wash, kuna huduma ya juice bar, lakini pia kuna huduma ya vinywaji vyote baridi pamoja na vinywaji vile vikali vinapatikana pale Sky Lounge Bar and Grill.
Yeah.
On top of that kuna free wifi.
Yes, bwana, free wifi.
Yeah. Pale ukifika pia unapata access ya kutumia internet bure kabisa, wewe ambaye utakuwa ni mteja pale.
Yeah, man. Yes, nikwambie pia kuhusiana na VOT Studio bwana.
Yeah.
VOT Studio wako na punguzo la bei, au sio? Wako na 50% discount. Nikiwa namaanisha kwamba unahitaji kurekodi muziki, unahitaji kufundishwa namna gani ya kupiga muziki, kuimba, au sio?
Yeah.
Sometimes tunaweza pia tukakufundisha hata kucheza pia.
Yeah. Hata kucheza muziki.
Unajua darasa la muziki alafu kila kitu kinakuwa tu pale.
Sio darasa la muziki hilo. Walimu wapo.
Nikwambie kwamba ofa ambayo jamaa zetu wako nazo ni kwamba wao wanakulipia 50%.
Yeah.
Yaani mfano bei ya kurekodi saa ya wakati huo labda ilikuwa ni 120,000 ama 200,000, si ndio?
Yeah. Let's say 200,000 au 200,000. Yeah.
Wao wanakulipia hiyo 100,000, alafu 100,000 utaifanyaje?
100,000 unakamilisha mwenyewe, unakamilisha mwenyewe.
Utailipa mwenyewe 50%.
Yeah.
Hili ni bingo, inatakiwa wai mapema, au sio bwana?
Yeah man.
So wai mapema. Asante pia kwa kuichagua Trending Chapter. Yes, hakikisha pia umesubscribe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michongo yote mizuri unaipata hapa ndani. Mimi naitwa ALENSNIPER, Allen Sniper, va Instagram, Facebook na Twitter. TikTok pia nimeingia sasa hivi.
Oh yeah.
Behind the camera naitwa Comic Cliff, Cliff Mashot. Respect to you my brother.
Yes, bana, mimi naitwa Mausha Purasta.
Niko na
Kitaa cha Instagram ni Mausha Purasta _255.
yeah.
Unanisoma pale kama hivyo, unyama.
IG tu.
Sasa hivi niko busy sana na IG mzee wangu.
Aina noma bwana, sisi tuna bounce kama hivi. See you next time, tukutane Sky.